Informer, c'est notre devoir.
RTSV, la source de l'information en République démocratique du Congo.
Suivez vos nouvelles sur la 97.5 MHz.
Mesdames et messieurs, bienvenue dans cette page d'actualité à présent le sommaire.
RTSV, le journal.
Les enseignants membres du SNAP de la province éducationnelle Nord Kivu 3 s'indignent du retenue de 2000 francs sur les 50 000 francs ajoutés par le gouvernement central à chaque retrait de leur salaire aux entreprises chargées des pays.
RTSV, le journal.
Et à Masisi, une personne décédée, une trentaine de maisons inondées ainsi que de nombreux biens matériels emportés. C'est le bilan provisoire de l'inondation qui ont été enregistrés vers 19h de ce dimanche 5 octobre 2025 à Ngungu.
RTSV, le journal.
C'est tout pour les titres, les détails dans quelques secondes. Installez-vous confortablement, nous revenons.
Chaque jour, des journalistes sur terrain pour vous apporter les informations. RTSV, le grand journal.
Commençons par cette actualité éducative. Les enseignants membres du SNAP et du province éducationnelle Nord retenus de 10 000 francs sur les 50 000 francs ajoutés par le gouvernement central à chaque retrait de leur salaire aux entreprises chargées de payer. Ceci au cours d'une interview du 6 octobre 2025. Baouma Bandou Exaucé, secrétaire provincial du SNAP Nord Kivu 3, a indiqué que cet argent est ajouté sur une autre 50 000 francs, 5 000 francs et 10 000 francs qui jusqu'aujourd'hui n'ont aucun impact sur la vie des enseignants qui voient couper cette somme chaque fin du mois dans leur salaire. Ces professionnels de la CRE demandent les explications très claires et convaincantes de cet acte d'y retenue de cette somme à chaque pays. On l'écoute.
Nous, enseignants membres du SNAP Nord Kivu 3, sommes indignés contre la retenue de 2000 francs sur les 50 000 francs nous ajoutés par le gouvernement central. Ces camps de retenue s'ajoutent sur une autre de 5 000 et 10 000 francs qui, jusqu'aujourd'hui, n'ont aucun impact sur la vie de l'enseignant qui voit couper cette somme chaque fin du mois sans son aval. Cela, c'est sur toute l'étendue de la province éducationnelle Nord Kivu 3. Sur ce, nous demandons des explications très claires et convaincantes dont nous présumons les commanditaires, le gouvernement, sur la dernière retenue à la majoration de 50 000 francs qui ont été ajoutés pour chaque enseignant de la République démocratique du Congo. Et cela depuis. Nous dénonçons cette énième retenue dont son objectif demeure opaque et sans impact. Ceci étant une injustice sociale. Nous les condamnons et exigeons des explications claires pour apaiser nos enseignants déjà stressés et meurtris par la situation actuelle. C'est Bandou Baouma Exaucin, le secrétaire provincial du SNAP Nord Kivu 3.
Et à Masisi, une personne décédée, une trentaine de maisons inondées ainsi que de nombreux biens matériels emportés. C'est le bilan provisoire des inondations qui ont été enregistrées vers 19h de ce dimanche 5 octobre 2025 à Ngungu, dans le territoire de Masisi, au Nord Kivu. Selon les sources locales, les fortes pluies qui se sont abattues dans ces coins ont provoqué la déviation des eaux de la rivière Bichacha. La personne morte est une jeune fille d'une dizaine d'années emportée par les ondes de cette rivière. Les postes de santé de la place également a été endommagé, ainsi que les maisons d'habitation dans les quartiers Garage, Roussekera ainsi que Chovu vers Kobokobo. Plusieurs champs situés tout au long de cette rivière ont été aussi détruits, pendant que les habitants victimes ont passé la nuit du dimanche au lundi à la Belle Étoile.
Et à Manguredjipa, la délégation des étudiants ressortissants de Manguredjipa séjourne à Manguredjipa ce week-end pour planter les fleurs sur les tombes des victimes de l'incursion des supposés ADF au village Ntonyo, près de Manguredjipa, à territoire de Lubero. Dans leur message de compassion à la population de Manguredjipa Centre, ces étudiants ont enseigné l'importance de la collaboration civilo-militaire pour le retour de la paix. Il appelle cependant la population locale à ne pas céder au message pouvant favoriser la haine tribale. Alberic Karafouli est porte-parole de la délégation. Nous l'écoutons dans ses propos choisis par la presse locale.
Tumekuja kupanda maua kwenye makaburi ya mama zetu, dada zetu, kaka zetu waliochinjwa bila hatia yoyote na hawa waadui. Ujumbe ni kwamba wale wanaoongoza maeneo ni kwamba waangalie namna gani ya kufanya ili amani iweze kurejeshwa haraka iwezekanavyo huku kwetu Manguredjipa, kwa sababu leo hii hata masomo tumeshindwa kusoma huko.
Remerciant la délégation des étudiants ressortissants de Manguredjipa, Messier Maker Sivi Kounoula, chef des secteurs de Bapere, qui a reçu la délégation des étudiants, dit avoir tiré profit du message de la délégation, comme nous vous proposons de l'écouter dans ses propos.
Nous sommes de cœur avec les étudiants ressortissants d'ici et qui évoluent dans le grand centre. Les préoccupations du secteur sont portées dans le cœur de ceux qui sont loin de nous. Nous devons rester unis, tous et doit pouvoir apporter sa pierre pour l'édification du retour de la paix dans notre zone.
Et la délégation des étudiants arrive à Manguredjipa quelques semaines. Délégation de sept députés nationaux envoyés par l'Assemblée nationale pour compatir avec les victimes des massacres de la population de Mbau et de Tonyo en territoire de Lubero, promesse qui jusqu'à présent reste couverte des zones d'ombre. Et pour terminer, nous sommes en Ituri. Les habitants du village Tchani sont interdits par les FARDC d'accéder à leurs champs, se trouvant à côté de l'Ituri, précisément à Samboka, Apetineko et Moutouani et ses environs, suite aux affrontements entre les FARDC et les Wazalendo du mouvement FAR W à Samboka. D'après Christophe Munyandero, coordonnateur de la CRDH d'Irumu, il s'observe un mouvement de la population de la place fuyant ces affrontements en prenant la direction les Amaimoya et les autres à Oicha. Ce coordonnateur de la CRDH appelle les deux parties à privilégier la paix. Ces genres de problèmes doivent être réglés par un dialogue et non les affrontements. On l'écoute.
Un affrontement a opposé les éléments des FARDC au Wazalendo du mouvement phare au niveau de Chani Chani. Ces affrontements ont commencé vers la mi-journée et d'ailleurs c'est pendant la matinée parce que c'était vers les 8h, 9h et cela est dû parce qu'il y a une petite incompréhension entre les éléments FARDC aux éléments Wazalendo et qui, suite à cette incompréhension, voilà qu'il y a eu des échanges de tirs. Ces échanges ont occasionné un déplacement massif de la population, craignant pour leur sécurité. La population a jugé mieux de quitter, les unes pour Maimoya, d'autres pour Oicha. Et nous pensons que ces deux parties devraient se mettre sur une même table et pour en discuter, trouver une solution à leur désirata.
Et c'est la fin de cette édition du journal Faïda Dorcas. J'étais à la présentation. Joël Baloum et maintenez les sauts et la mise en onde. Bon suite sur la radio-télévision Source de Vie. Bye.
RTSV habari zetu.
97.5 FM.
Habari motomoto zisizoegemea upande wowote ni kwenye redio yako.
Msikilizaji mpenzi wa redio na television Source de Vie, unafuata matangazo kutoka redio yako kwenye mita bendi 97.5 FM. Karibu kufuata vichwa vya habari.
RTSV habari zetu.
Wanachama walimu wa Sinape mkoani Kivu Kaskazini ya tatu wanakasirika kutokana na hifadhi ya 2000 sarafu za Kongo kwenye pesa 50,000 sarafu za Kongo ambayo imekamatwa pasipo idhini yao.
RTSV habari zetu.
Kwa habari zingine utajua kwamba mtu mmoja kufariki na nyumba kadhaa kubomoka ni katika mafuriko yaliyoendeshwa katika kijiji cha Ngungu ni katika mkoa wa Masisi. Mengi ni katika udondozi habari hizi, kaa chonjo usibanduke.
Habari kamili.
Kwenye mtangazaji naitwa Joel Balume. Tukianzia kwa habari hizi kutoka Masisi ni kwamba wanachama wa alimu wakiwa katika kitengo cha Sinape mkoani elimu Kivu ya tatu wanakasirika katika hifadhi ya 2000 sarafu za Kongo kwenye 50,000 sarafu za Kongo iliyoongezwa na serikali kuu katika kila kujiondoa kwa mshahara wao wa katika makampuni yanayowalipa. Hii ni wakati wa mahojiano yaliyoendeshwa na redio yako hii Oktoba 6, 2025. Bandu Bauma Exose, katibu wa mkoa wa elimu ya Kivu Kaskazini ya tatu, alisema kuwa vizuizi hivi vinaongezwa kwa sarafu za Kongo 5,000 na nyingine 10,000 ambazo hadi leo zinatolewa kwa mishahara yao pasipo makubaliano yoyote na walimu hawa. Mtaalamu huyu endelea kuomba mwangaza upate kutolewa ili kwamba walimu wapate kuwa na wakiendesha kazi zao pasipo shida yoyote. Na kualika kumsikiliza hapa mbele ya maiki ya redio yako.
Sisi walimu tukiwa wanamemba wa Sinape Nord Kivu 3 tunayo huzuni kubwa kuona jinsi kuliweza kukatwa tena 2000 ama 2000 francs za kikongomani ambazo ziliweza kukatwa kwenye pesa ambazo guvernema iliweza kuongeza, nayo ilikuwa ni 50,000 ama 50,000 francs ya kikongomani. Huzuni hii imejitokeza wakati walimu waliweza kukatwa tena 50,000, wakakatwa tena 10,000, na hii 10,000 mpaka sasa hakuna motife yoyote. Waliweza kutuambia kwamba walimu watakuwa natunzwa bure, lakini kwa sasa tunakatwa pesa. Japokuwa tunakatwa hizi pesa, hakuna walimu ambao wanatunzwa kwa bure ndani ya mtaa wa Masisi na ndani ya mtaa wa Walikale. Ndiyo maana tunaambia guvernema yetu iweze kutuambia ni nini ilisababisha tena waweze kukata hii 2000 ama 2000 francs kwenye kaunti ya walimu, kwenye salaire ya mishahara ya walimu bila kuwauliza, bila kuwashirikisha. Na hii tumeona kwamba sio vizuri, hii ni injustice, na ndiyo maana tunalalamikia wakuu viongozi waweze kujadilia hii jambo ili isiweze tena kujitokeza. Tunawashukuru tukiwaomba kwamba wakuu viongozi muweze kuangalia hii kitu isiweze kuendelea, sababu walimu hawana hata siku moja waliweza kupewa maexplication kutokana na pesa ambao wako wanakatwa kila juma, kila mwezi. Kila mwezi pesa hizi zinatoka, lakini hazina maexplication yoyote. Ndiyo maana tunaambia wakuu viongozi waweze kutupatia maexplication, watuweze kutupatia nini chanjo ya kukata hizi pesa bila avale, bila kushirikisha hawa walimu, japokuwa mshahara iko sacre.
Tukisalia katika eneo la Masisi ni kwamba mtu mmoja kufariki na vitu vingi kuharibika, pia nyumba kadhaa kuharibika, kubomoka ni matokeo kwa muda ya mafuriko yaliyoorozeshwa karibu saa 1 za jioni Jumapili Oktoba 2025 tariki 5 huko Ngungu katika eneo la Masisi kaskazini mwa Kivu. Kulingana na vyanzo vya mvua hizo zilionekana katika eneo hilo zikisababishwa na mwongezeko wa maji ya mto Bishasha ndani ya eneo hilo. Mtu huyo aliyefariki ni msichana mdogo wa miaka 10 aliyechukuliwa na maji ya mto huo. Kituo cha afya cha mahali kinaonekana nacho kuharibika katika ajali hiyo, na shamba nyingi ambazo zinakuwa pembezoni mwa mto huo ziliharibika.
Kwa habari zingine kutoka Lubero ni kwamba kundi la wanafunzi la Manguredjipa ulihudumu huko Manguredjipa mwisho wa wiki hii kupanda maua kwenye makaburi ya waathirika wa mauaji yaliyoendeshwa na magaidi wa ADF katika kijiji cha Ntoyo ni karibu na Manguredjipa katika eneo la Lubero. Katika huruma yao kwa idadi ya watu waliopotea katika eneo hilo la Manguredjipa, wanafunzi hawa walifundisha umuhimu wa kuishi pamoja na kujenga amani katika eneo hilo, walakini wanatoa wito kwamba watu wote wanaopatikana katika eneo hilo wapate kujitenga na kila kauli zote zinazopanda chuki na ukabila katika eneo hilo. Alberike Karafuli akiwa msemaji wa ujumbe huo anaongea katika habari zetu hizi.
Tumekuja kupanda maua kwenye makaburi ya mama zetu, dada zetu, kaka zetu waliochinjwa bila hatia yoyote na hao waadui. Ujumbe ni kwamba wale wanaoongoza maeneo ni kwamba waangalie namna gani ya kufanya ili amani iweze kurejeshwa haraka iwezekanavyo huku kwetu Manguredjipa, kwa sababu leo hii hata masomo tumeshindwa kusoma huko.
Kwa kutoa asante kwa wanafunzi hawa, mkuu wa sekta hiyo Maker Sivi Kunula, mkuu wa sekta ya Bapere ambaye alipokea ujumbe wa wanafunzi huu, anasema kwamba wanafunzi hawa wamefanya vizuri na wamejulisha kwamba shida zote za Manguredjipa zinakuwa zikifika katika kila eneo hilo.
Tunafurahi walikuja na mawazo fulani, waliandika kikaratasi, tumeipokea, tumeweza kudiscuter point par point kusudi wapate réalité ya hali yenye iko huku, na waza wamerudi, wamekuwa na sura sasa ya kweli. Tuungane, umoja ndiyo italeta nguvu ya kupiganisha na kurudisha usalama.
Ujumbe huu wa wanafunzi unafika Manguredjipa wiki chache baada ya ahadi ya ujumbe wa saba wa kitaifa uliotaka kutuma wanabunge kitaifa kujia katika eneo hilo ili kupongeza na kutoa pole za rambirambi katika eneo hilo, ujumbe ambao bado sasa haujafika katika eneo hilo na watu katika eneo hilo waendelea kusubiria, lakini bado wajumbe hawajafika katika eneo hilo la Manguredjipa. Tukitoka katika eneo hilo tuende pale Ituri, ni kwamba wakaaji wa eneo la jiji la Chani katika eneo hilo waendelea kusurutishwa kuondoka katika eneo hilo kutokana na mapambano yaliyoendeshwa na jeshi la FARDC wakipigana na wengine wapambanaji katika eneo hilo wanaoitwa FARE katika eneo la Samboko. Hawa walisababisha kwamba wakaaji wapate kuihama makazi yao. Kutokana naye Christophe Munyanderu, kodoneta wa CRDH kutoka Irumu, anasema kwamba wakaaji wengi wamekimbia makazi yao kuendea katika eneo la Maimoya na wengine Oicha. Huyu aendelea kuita vikundi hivyo vya wapiganaji kuendelea kukaa chini na kutatua matatizo yao pasina kuogopesha raia.
Mafarakano iliweza kujitokeza kati ya wazalendo na FARDC, na hiyo ilikuwa kwa asubuhi ya tariki 6, na hiyo imeacha raia wanaweza kukimbia. Na sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunasema kwamba ni sharti jeshi letu na wakuu viongozi wa hao wazalendo wangeweza kukaa na kuweza kuzungumza kama kunakuwa shida ambayo inakuwa ni sharti waweze kuitatua, kwa sababu sisi sote tunajua kwamba government ama kupitia rais aliweza kuita vijana wote ambao wanakuwa na nguvu kuona kama kunakuwa shida ambayo inakuwa wakati tunapokuta kwamba nchi yetu inakuwa na shida kabambi ambayo adui anaitatiza, wale ambao wanakuwa na hiyo roho ya kuweza kupigana na adui ni sharti waweze kupigana. Government kupitia FARDC na hao wazalendo ni watu ambao wako wanapigana na adui moja. Hasa inakuwa na kushangaza kukuta kwamba wanaanza kupigana wao kwa wao, na ndio maana tunasema kwamba hiyo marisasi ambao wameweza kupoteza kwa kupigana katikati yao ni zile ambazo zingeweza kutusaidia kwa kuweza kupigana na adui. Ndio maana tunawaomba waweze kuikala kwa fasi moja na kuweza kutatua shida ambayo iko na wasumbua, ili tusiweze kupitia tena mambo kama na hii.
Msikilizaji mpenzi, huu ndio mwisho wa habari zetu na kushukuru kwani ulitegea sikio na kuomba kuendelea kukaa chonjo ukisikiliza programu za redio yako RTSV. Nilikuwa kwa utangazaji Joel Balume. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.
Taarifa hii ya habari inakujia kutoka moja kwa moja hapa mjini Goma kwenye mita bendi 97.5 FM RTSV. Vous écoutez la RTSV, la radio.